Yes, hello.
Mambo.
Poa, Sofia.
Abe, unaendeleaje?
Nimeamka salama kwa leo, namshukuru Mungu.
Okay. Mimi ndo bado nafika nyumbani, natoka hospitali.
Aha.
Ya, natoka kuchukulia majibu. Kwanza hongera.
Hongera? Hongera nini tena?
Ndio.
Umetokea nini?
We mjamzito.
Mjamzito?
Ya, mbona unashtuka?
Mimi mjamzito?
Ndio, we mjamzito.
Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo.
Sawa, ushinde salama.
Haya, asante sana.
Haya.
Habari ya asubuhi.
Salama. Ndio kuamka.
Nataka nikuulize swali moja. Ulikuwa unaongea na nani kwa simu?
Nilikuwa naongea na Sofia.
Nilikuwa naongea na Sofia. Nimesikia kila kitu. Nimesikia mwanzo mwisho. Na kwa kinywa chako mwenyewe nataka leo. Huo ujauzito ni wa nani?
Scott. Jamani, mimi sina heshima wewe ndio mume wangu. Alafu namuuliza kwamba mtakujibu nini lakini.
Aya. Sikiza mwanamke. Hiyo mimba na Sofia mtajua wapi mtaipeleka.
Scott.
Mimi siko tayari kubebana na mizigo ambayo siwezi. Haya maisha magumu. Wataka mimi wewe. Usijifanye unalia. Sitaki kujua. Mimi sizai na siko tayari kuzaa.
Scott.
Halo.
Halo, shemeji Scott.
Nani shemeji yako? We Sofia, we ni mchawi. Nataka nikuulize swali moja tu afu nijibu. Hivi ni nani kakupa jeuri wewe utoke moja moja hadi hospitali kwenda kumpeleka mke wangu hospitali bila mimi kujua?
Shem, mbona unafoka hivyo?
Unaniuliza kwa nini nafoka? Unaniuliza kwa nini nafoka?
Kwa sababu sielewi kwa kweli.
Shut up! Afu nakuwa najiuliza sometimes, bora Mungu angekupa mume ili ujue thamani ya ndoa nini.
Shem, mbona wengine wanafurahia wake zao wakiwa wajawazito?
Nikwambie kitu kimoja. Tena hiki ukiweke akilini, kisije kikapotea. Kama unataka kuniroga yatakushinda. Na achana na maisha yangu.
Kwa nyumbani wazima.
Wazima, tunamshukuru Mungu kabisa tu jambo sijui za hapa.
Hapa tuko salama pia, tunamshukuru Mungu.
Mko sawa kabisa na mume wako?
Kawaida tu.
Maana juzi yani mimi tu nilishtukia simu. Simu alinichambua, alinitukana, sijui nimekosea wapi.
Mimi nashindwa kumuelewa mume wangu. Yaani sijui kwa nini amebadilika kiasi hiki.
Sasa hataki uzae, maana amenifukia sijui kwa nini umempeleka hospitali sijui nini hivyo. Mpaka nikashangaa nikasema ugomvi tena na wakati ni jambo la heri.
Yaani hata sijui niongee nini. Yaani kitu cha kunishangaza mimi, eti ujauzito sio kwake, nitafute nitaupeleka mimi. Nitaupeleka wapi? Wakati mimi ndio mume wangu, naishi naye humu ndani.
Pole sana kwa kweli.
Yote namwachia tu Mungu, mimi sijui sina cha kufanya. Yaani kila kitu namwachia Mungu.
Kabisa maana hiyo hali si jamani, nakusikitikia rafiki yangu.
Kweli mashetani huwa yana roho ngumu sana. Hivi wewe Sofia, wewe tumeongea nini kwa simu? Unakuja hadi kwangu, hadi kwangu.
Kumharibu mke wangu ambaye haoni, umharibu hadi masikio. Ha? Alafu cha kushangaza, wakukutizama vizuri hivi ulivyotizamisha macho chini, kwanza kujua kilicho ndani mwako. Shetani mkubwa.
Mume wangu, mbona unaongea hivyo hapo?
Nyamaza. Unachopaswa kujua ni kwamba wewe huna rafiki. Huyo ni ibilisi usio rafiki, asiyejali mambo yake kuingilia ya wenzake. Sofia, hili ni neno la mwisho kwako. Toka hapa na usirudi tena kamwe. Hakuna haja ya kuaga. Changanya miguu, toka hapa.
Kwa hiyo Sofia.
Kweli Susan.
Wewe mwehu.
Jana nilikuwepo kwa Diana. Diana ameongea na mimi akiwa na huzuni mkubwa sana. Nikamwambia sasa Diana, kwa nini mbona unaongea huko na huzuni huzuni? Sikuelewi katika hali kama na hiyo. Ni mara kwanza nakuona huko katika design kama na hiyo. Akaniambia, Peter, kaa kimya kabisa. Maana ambapo nakwenda kuelekea na kwenda kuangamia. Mimi nikamuuliza Diana, kwa nini unaongea hivyo? Akanambia Scott tayari ameshafanya maajabu yake. Kama acha kunizungua bwana Scott, mbona mimi jana tumeongea tuko vizuri tu, tuko tu fresh. Maajabu gani amefanya? Scott anakupenda yuko tu sawa, anambia tayari baba umeshamwaga kitu. Kwa sasa hivi Diana tunazungumza ni mjamzito.
Hebu rudia tena.
Scott, Diana mjamzito. Kwa unataka kusikia mjamzito Diana?
Wewe sema taratibu, utanikata. Sema taratibu.
Usitaki kurudilia ndani. Mimi ndio nilikuwa narudilia sasa Diana mjamzito. Alafu wote hichi kitu ambacho kinakwenda kutokea sasa hivi. Baba yake anajua kwamba mimi ndio rafiki yake.
Ndugu yangu, moto umeshaniwakia hapa mimi. Hizi habari za Diana zinakuja kuniharibia zaidi mimi. Unajua Susan naye mjamzito tayari. Nimeshajifanya mkali, lakini ukali wangu umefika kikomo. Nitafanya nini mimi? Sina cha kufanya ndugu yangu.
Baba Scott, la kufanya wewe kama mwanaume lipo, lakini acha nikukumbushe kitu kimoja. Baba yake ya Diana anajua fika mimi ndio rafiki yake kabisa kipenzi, si ndio? Kila siku anaona niko pale naongea na Diana, kila siku na Diana. Sasa baba, ukikonga moto ni lazima ukae chini na uokote. Wewe si mlimaji baba, umelima baba, yani kitu umelima kabisa yani.
Taratibu. Sasa ndugu yangu, na tufanye nini? Mimi nifanye nini kwa sasa? Sijui nifanye nini, Mungu anisaidie. Ha?
Scott.
Maana huku nimeharibu na kule nimeshaharibu, nifanye nini mimi?
Scott, usitaki kulia kama mtoto mdogo. Maana mtoto mdogo ndio huwa analialia, akipewa pipi tu ananyamaza kimya. Si ndio? Kilio chako kilia kama vile mwanaume ambaye anayejielewa. Mbinu iko hapa ni moja tu. Nisikilize kimakini. Kuondoka tu kutoka hapa mjini. Hakuna lingine la pili.
Kuondoka siwezi. Siwezi nikamwacha nani Susan na mtoto. Susan ni mjamzito, siwezi nikaondoka nimwache na mtoto hivi.
Sasa hivi unahisi tunaishi kivipi sasa huko ndani? Babake Diana kwanza mtu mwenyewe kwanza anajulikana vibaya sana. Alafu mzee katili.
Vipi?
Ndo asikie sasa, ndo asikie. Scott, mimi nakwambia kitu kimoja, si ndio? Wewe kama umekataa sasa, kama hutotoka, mimi natoka na ninakujuza ya kwamba atakaye kuja kunitafuta kwako mwambie kwamba Peter hayupo tena hapa Burundi. Ninaondoka. Namshukuru Mungu, juzi nimepokea mshahara kwenye ofisi. Ninaondoka.
Peter.
Scott, mimi naondoka.